Hodi. Sitachelewa shoga yangu. Dakika 5 tu.
Na ufanye haraka.
Sawa. Oh, Mai.
Wakusoma mambo.
Safi.
Karibu.
Sasa chelewa mwaka vile una kikao.
Dakika 5 tu nakuja sasa hivi, sichelewi. Ana. Ondoki. Lakini si nimekuomba dakika 5 tu.
Dakika 5 nusu saa nzima mtu ndio kujua kama huu ni muda wa shule.
Basi namalizia.
Wewe.
Nakuja. Lakini Ana, mbona unipelekesha hivyo? Mimi na sisi tumekubaliana nitakununulia chipsi.
Hata kama ndio kemo nusu saa nzima na huu ni muda wa shule.
Najua ni muda wa shule ndio, lakini sio nipelekeshe kiasi hicho sasa.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya kwa sifa, lengo lako ni komoe, si ndio?
Sasa mimi nakukomoa nini? Wewe mbona kama unagubu hivi?
Sawa, makelele ulikuwa unapiga ndani ya nini? Si ni sifa tu hizo.
Ndugu wangu Dani, vipi kuhusu swala lako liendeleaje?
Ndio brother. Kuhusu swala langu najitahidi kidogo na mimi naona naendelea kupambana. Hata jana nimeshinda kule studio nikiwa na brother pale, akanielekeza vitu vingi sana. Kwa hiyo kiukweli nimeenjoy kabisa.
Yule jamaa niliongea naye, lakini pia ni rafiki yangu sana. Tulivyozungumza na mimi nilivyokutazama mdogo wangu, haya mambo unayapenda, nikaona sina budi nikazungumza naye. Kwa hiyo sasa jitahidi sana, chonde chonde mdogo wangu, usiniangushe.
Bro, labda nikutoe wasiwasi, lakini pia nikuahidi. Lengo langu mimi ni kuja kuwa producer mkubwa wa music. Kwa hiyo nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili nitimize hizo ndoto.
Sawa, jitahidi sana uzingatie, maana ukivuruga tu jamaa ataniambia.
Sawa.
Lakini sasa mdogo wangu, hapa kuna swala moja ambalo kidogo binafsi silipendi. Ili swala silipendi kabisa.
Swala lipi bro?
Kwa sasa hivi kuna jina limeibuka mtaani, ninalisikia nalisikia, linavuma linavuma mdogo wangu. Yaani issue ni moja, kuna hii tabia ya wewe kuwa na vibinti ovyo ovyo. Leo uko na binti huyu, kesho uko na binti huyu, kesho uko na binti huyu. Ni kitu jambo ambalo mimi sipendi kabisa, yaani sifurahishi nalo kabisa. Mpaka kuna muda nawaza hivi, hii pesa nayokupa ukajifunze huko hayo maswala yako ya mziki, nakuwa napoteza muda au pesa yangu inakuwa inaenda bure. Hebu jaribu uwe serious basi kidogo, achana haya maswala ya wanawake ovyo ovyo. Hebu focus na vitu unavyovifanya kwanza. Mapenzi mdogo wangu yatakuja baadaye.
Lakini bro, Mbona mimi naona ni kawaida, alafu hili swala mimi naona kama umelibeba kwa ukubwa hivi.
Kwa hiyo yani wewe hii tabia unaona ni nzuri, si ndio? Kwamba ni kawaida, hata kwenye jamii inaonekana ni kawaida, si ndio? Lakini mimi ni kakako, mimi naonekanaje? Mpaka rafiki zangu wananiambia mdogo wako siku hizi mambo ni mengi. Mdogo wangu una vibinti vingi mtaani.
Basi bro, mimi nimekuelewa, lakini naona kama kuna namna ya wewe kuninyanyapaa hapa. Labda kwa sababu wewe ni kaka yangu na naishi kwako, basi unataka kunipeleka vile tu ambavyo wewe unaamini ni sawa. Lakini mimi sioni kama ni sawa hilo. Sababu hili swala la kawaida tu, yani ilikuwa tu ni namna ya mimi tu kuniambia niangalie namna ya kufanya, lakini sio kuanza kutaka sasa kuniingilia kabisa katika maamuzi yangu.
Mimi nisipokuambia kama kaka, kuna mtu mwingine anakuja kukuambia. Lazima nikuambie kitu ambacho sikifurahishi nacho.
Basi poa bro. Mimi haina noma, nitafanya kazi kwa juhudi, nitajituma na mimi nitafanikiwa. Alafu nikishafanikiwa tu mimi natoka na kuachia hapa kwako. Kwa sababu naona kama unataka kunifukuza.
Kwa hiyo inamaanisha labda mimi ninakufukuza, si ndio?
Eh, unanifukuza.
Mimi sio kwamba nakufukuza. Sikufukuzi, ila ninakuambia ukweli na uwazi. Hii jambo sipendezwi nalo mimi kama kaka yako.
Poa, mimi nimeshaamua nitatoka, nitakuachia nyumba yako bro.
Ah, mama.
Be.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo bana, tupo.
Asante.
Jamani mama.
Ni amani lakini sio amani.
Mama.
Kilichofanya mimi nikuite wewe hapa ni kwa sababu ya mdogo wako ana tabia mbaya ambazo mimi sizipendi. Anaingiza vibinti kila siku, kila aina. Sasa kilichonisumbua zaidi mimi ni kwa sababu anamfuatilia binti yangu, anamsumbua. Ndio maana nimekuita wewe kukuambia jambo hili silipendi. Kama uamini, nimuite binti yangu aje yeye mwenyewe umsikilize. Emi! Emi! Njoo mara moja.
Emi mdogo wangu.
Abe kaka.
Hivi ni kweli Dani amekuwa akikusumbua?
Ni kweli kaka. Dani ananitongoza. Na nikienda kuoga mara ananivizia, ndio maana nikaamua kumwambia mama.
Labda sio kwamba labda kuna muda mnakuwa labda mnapiga story. Unajua vijana mnapiga story, labda mnazungumza, mama labda hiyo akaiona sio nzuri.
Hapana kaka, Dani ananisumbua kila mara, mara ananiita chumbani.
Umesikia? Umesikia mwenyewe? Kwa sababu wewe uliona kama mimi nilikuwa na kama vile nafanya mambo ya kuigiza tu, lakini ushahidi umeupata kwa yeye mwenyewe. Sasa kwa mtindo huu mimi sitaweza kuvumilia. Ipo siku nitachukua uamuzi wa kuhamisha humu ndani, mkatafute sehemu nyingine. Siwezi.
Karibuni.
Asante sana.
Mimi naishi hapa na naishi mwenyewe, lakini mara moja moja kakaangu huwa anakuja kunitembelea. Kwa hiyo hata ikitokea ukamkuta hapa usishangae sana.
Hamna shida.
Shemeji, tunazungumza kama dakika 5. Naomba tusubiri.
Samani. Sisi kuna sehemu tunaelekea na tunawahi sana. Nitarudi leo au kesho.
Lakini dakika 5 tu.
Twenzetu tuliko huko tunaelekea.
Hakikisha unatimiza ahadi yako.
Sawa, usijali kwa hilo.
Haya, karibuni.
Asante.
Bro, tupo. Umefika muda mrefu?
She mambo.
Ni safi.
Baby,
Naam.
mi nadhani niondoke. Alafu usiache kunitafuta.
Nitakupigia baby, nitakupigia eti.
Poa. Tumaini langu nitafute tu.
Mm. Asante.
Bye.
Haya, bye.
Bye.
Dani, asubuhi tumezungumzaje? Yaani asubuhi tumekaa tumezungumza swala hili hili. Alafu mida hii unafanya yale yale, si ndio? Kweli mdogo wangu? Kwa staili mdogo wangu tunaenda mpaka wapi? Nikizungumza unaniona mimi ni mbaya. Nini hichi? Nini Dani?
Lakini sasa bro, mbona kama uhuru haupo kabisa? Yaani kama sasa sijui nimekuwa kama kuku, sijui nimekuwa bata kwamba mimi nafungiwa hapa, nitakuwa nakomea hapa, chakula mpaka yule mwenye kuku akiniletea ndio nile. Yaani uhuru haupo kabisa wa kufanya chochote.
Ni bora hata kuku unamchinja. Ungeliwa. Lakini wewe ni changamoto. Dani unaniuzi, Dani unanikera. Sijajua hata kama unachokifanya utafanikiwa. Sidhani. Huwezi kufanikiwa kwa staili. Yaani masuala yale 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 mpaka lini sasa? Kweli mdogo wangu, kwa staili utafika. Asubuhi baada ya kuzungumza, mama wa nyumba amenifuata. Anaambia kwa sasa hivi umeanza kumsumbua hadi binti yake. Muda si mrefu utapewa hapa notes. Sio kila nyumba mdogo wangu ni ya kwenda kuishi. Tumeshazoea na mama, tunakosa kodi anatuvumilia hata miezi miwili. Badilika basi mdogo wangu, badilika, badilika.
Poa, haina shida. Mimi nishakuelewa bro, muda mrefu nimeshakwambia siku sio nyingi nitapata kipato changu. Mimi nitakuachia chumba. Nitakuachia tu chumba chako bro.
Karibu sana mdogo wangu.
Bana, mimi nimekaribia. Nimeona nije niitike wito.
Unajua niliona nikupigie simu kwa sababu na mazungumzo kidogo na wewe. Mimi nafahamu wewe ni rafiki yake mkubwa sana na Dani.
Ndio.
Sasa kuna jambo ambalo nimekuitia hapa. Dani bana, kuna changamoto moja. Kuna tabia ambayo ameibua ambayo mimi zinachukizwa nayo kabisa. Sipendi kabisa hiyo tabia, yani hata kidogo. Kabisa. Tabia yenyewe ndugu yangu, huyu mdogo wangu ana tabia ya kutoka na vibinti ovyo ovyo. Leo yuko na fulani, kesho yuko na fulani, yuko na fulani. Sasa hiyo tabia imefika sehemu mpaka anaanza kutongoza mtoto wa mama mwenye nyumba.
Huyu mzee wa dakika 5 huyu.
Hilo jina dakika 5 ndio limefanya nikuite mpaka hapa. Mdogo wangu kawa balaa. Balaa kabisa. Juzi mama wa nyumba kaniita, kaniambia mambo, kumuita dogo kazibitisha ni kweli. Nisikuficha, yani sijapenda hiyo tabia, yani sijapenda hata kidogo. Serious, niliona aibu sana sana. Lakini basi sasa mama mwenye nyumba alichokisema, muda sio mrefu atatufukuza. Sasa nilichokuitia wewe ni rafiki yake.
Ndio.
Na nimekuita hapa ujaribu kuzungumza naye kama rafiki. Unajua kuna muda rafiki ni kama ndugu.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa wewe ndio mtu wa kunisaidia kuzungumza naye Dani. Haya maswala mimi sipendi. Kila nikizungumza naye mambo ni mengi. Inaonekana kama vile namnyanyapaa, kama vile namtenga. Sasa ili swala nikaona bora wewe ni rafiki yake, unaweza kuzungumza naye nyinyi kama vijana, labda mkikaa mkazungumza, mara nyingi kijiweni mnakuwa wote, mazingira fulani mnakuwa wote, labda unaweza kunisaidia hilo swala.
Ni changamoto sana. Sasa mimi hili jukumu ambalo umenipa, na kuahidi nitamtafuta Dani mguu wangu Popote pale nitakapomkuta lazima nifikie hizi taarifa.
Naam. Naam.
Niambie bwana, kaka yako anachukizwa na hii tabia wewe kupiga pale, unapiga pale, unapiga pale, unapiga pale, tena imezidi, imeenda mbali zaidi na nyumbani tena.
Yaani unajua kinachoniuma ni kitu kimoja. Huyu mama kuna muda ananivumilia hata miezi miwili bila kumlipa kodi yake.
Anayekufaa kwa dhiki ndio ndugu yako.
Na ndio hivyo.
Leo huyu mama anaishi na nyinyi kama familia. Sasa mnapokuwa mnaanza tabia ambazo zinamchukiza mpaka mama, hii hapana hii. Basi sawa kaka, mimi nitazungumza naye. Nafikiri kwenye hili niachie mimi.
Na hata hilo jina dakika tano silipendi kabisa. Yaani silipendi basi.
Pole sana.
Silipendi kabisa. Yaani sipendi ila basi.
Basi mimi nadhani kaka nikuage.
Kuna chai nipo nilikuwa nakiusha chai.
Sasa
ungetulia walau ukapiga chai kidogo alafu ndio ukaenda. Kombe kimoja tu.
Basi sawa, nadhani kwa sisi Waislamu hii ni sunna.
Eti.
Ngoja Nitie baraka kidogo.
basi karibu sana.
Inshallah.
Eti.
Nimeitikia wito kaka.
Jana nilikutana na kaka yako.
Sawa.
Alinipigia simu nikaenda nyumbani. Na kuna maagizo alinipa nije nikupatie.
Maagizo? Yapi hayo?
Kaka yako aliniambia swala kubwa hili. Swala lenyewe ni hili. Tabia ulionayo wewe mdogo wangu sasa hivi kaka yako inamchukiza.
Tabia? Tabia gani?
Tabia yako hii ya kudonoa donoa. Unapiga pale, unapiga pale, unapiga hapa na hapa na hapa. Tabia yako hiyo unajua, na nafikiri unajua. Ukajiita na majina ya ajabu ajabu, sijui dakika tano, mara sijui nini. Hivyo ni vitu ambavyo kakako vinamkera mno mdogo wangu. Tabia hii tena yani imekisiri sasa, imekuwa kama ibilisi. Unafika mpaka unaanza kuchukua binti, unachukua binti wa mwenye nyumba pale nyumbani kweli.
Umemaliza?
Bado sijamaliza.
Malizia sasa ili niongee na mimi.
Ehe, hapo hapo kabla hujaanza kuongea wewe. Wewe ni rafiki yangu na story hizi za kitani na nini kijiweni sasa tuwaziacha. Tunaongea vitu kwa serious. Haiwezekani wewe unakuwa kama ibilisi. Ibilisi kazi yake ni kudanganya danganya watu, anadanganya huko anawatia jehanamu ya Rabbi. Wewe na wewe sasa unadanganya mabinti, binti unamdanganya, unamdanganya binti, unamdanganya binti. Umeshindwa kabisa ndugu yangu kusikiliza maoni ya watu wazima. Ujumbe hauawi. Mimi nafikisha ujumbe kwamba hiyo tabia uachane nayo.
Sasa sikia, naona kama nikikuachia nafasi ya kuendelea kuzungumza hautomaliza. Na kwa sababu hautomaliza, inabidi na wewe uchukue nafasi kunisikiliza mimi ninachokizungumza. Mimi nilichogundua ambacho pia nafikiri wewe ulikuwa hukijui, wewe utakuwa ni mnafiki. Ndiyo, wewe ni mnafiki. Hili swala la mimi na ndugu yangu kuzungumza kuhusu hili swala, nafikiri wewe wala hata hukutakiwa kuliingilia kabisa, kwa sababu ni swala ambalo linahusu ndugu wawili wa damu. Wewe uko nje kabisa na hili, lakini nashangaa jinsi ulivyolibeba, unalibeba as kwamba wewe ni ndugu yangu kabisa wa damu, kitu ambacho sicho. Ni urafiki tu. Fanya kila ambacho unahisi wewe kinaweza kikawa na faida kwako, kulikoni kuhangaika na watu ambao sio ndugu zako na hawana faida yoyote kwako.
Mjumbe siku zote huwa hauawi, lakini kwenye hili umevuka mipaka, mdogo wangu. Mimi nimefikisha taarifa, sio chanzo cha wewe kuanza kunichukia, hapana.
Awe anauawa awe hauawi, ila wewe unanionea wivu mimi. Na ili siku nyingine walau tukikutana barabarani tuweze kusalimiana. Ndugu yangu, hili swala naomba ukae nalo mbali kabisa, kama nilivyosema awali.
Mimi nimenawa mikono, lakini ujumbe umekufikia.
Siku njema bwana.
Odi. Dakika 5. Odi. Odi.
Mambo.
Huyo unamgongea yupo?
Mambo huyo unamgongea yupo. Hapo hapo tu mimi nitikie poa ni huyo nayemgongea yupo. Haya. Kama angekuwepo ungeona mimi nagonga hodi hapa.
Sawa. Vipi unamdai?
Wewe chizi kweli. Haya, hata kama namdai wewe inakuhusu nini?
Hivi dada, hivi unajielewa kweli? Unajitambua? Akili yako inafanya kazi au umechanganyikiwa? Hivi kati yangu mimi na wewe nani ni chizi? Unaona mlango umefungwa afu bado unagonga, si ndio? Una akili timamu kweli wewe?
Sikiza nikwambie. Usione nimekusikiliza wewe pumbafu wako ulioongea ukafikiri mimi chizi, sawa? Kama wewe umeona kwamba mlango umefungwa, kwa nini umekuja kuniuliza kwamba namgongea yupo au hayupo? Kati yangu mimi na nani chizi?
We chizi.
We chizi.
We chizi mwenyewe. Hivi una akili kweli?
We mbwa.
Hivi wewe na akili zako timamu unakuja unabwata unabwata kwenye milango za watu. Au unanisikia?
Mimi nabwata. Nakuuliza hivi mimi
Wewe nisikilize,
Oya, nini oya
nabwata.
nisikilize, nisikilize.
wewe. Wewe.
Nini?
Tulia.
Nini?
Tulia, tulia, tulia.
Nini?
Kuna shida gani?
Uoni kusoma hujua hata picha uoni.
Ah, sasa tulia basi
Muone
Malaya mkubwa wewe.
wewe.
malaya mwenyewe.
Mwenyewe.
Muone sura lake lilivyo.
Wewe.
Mama nywele matatu utafikiria mwana.
Wewe sura yangu ilivyo. Ya kwako yanakuhusu. Yawe matatu matano hayakuhusu.
Muone sura mbaya wewe. Sura mbaya kama nini?
Sikia Lisa, Lisa.
Nini? Nini?
Tusifanyane basi vurugu. Mbona kama unataka kunizalilisha hivi? Si uondoke, mimi hebu ondoka, mimi sikutaki, sikutaki, ondoka.
Umejizalilisha mwenyewe. Nifanyeje? Unarahisisha tu eti?
Ah, ondoka, mimi sikutaki.
Nisikilize dakika 5. Mimi sio mpumbavu kama unavyodhani. Afu msi nichukulie chukulie tu kawaida eh?
Kwa hiyo ulikuwa unataka nini?
Nisikilize. Ujui au nimuonyeshe huyu mpumbavu mwenzako? Onyeshe.
Afu mimi sio malaya.
Wewe malaya wewe.
Mimi sio malaya, nimekwambia mimi sio malaya. Mimi sio malaya. Sio malaya.
Wewe ni malaya, malaya wewe.
Malaya mwenyewe. Mpumbavu nini?
Oya, tulieni basi, tulieni.
Mjinga kabisa.
Nimeshafika mimi, shida nini? Nataka mniambie shida nini?
Muulize huyu malaya wako, huyu malaya huyu.
Muulize huyu mbwa wako.
Sasa tulieni basi.
Nini? Hata nimuonyeshe huyu mbwa huyu.
Wewe tulie na wewe si
Anajileta, anajileta kuuliza.
Wewe una
Nionyeshe, nionyeshe sasa, nionyeshe.
tulia basi. Tulieni basi. Mbona mnaniletea kelele? Mnataka kuniharibia.
Huyu malaya mbwa akiaya huyu.
nataka kujua. Nataka kujua huyu mbwa ni nani hapa.
Lakini baby, kwani ukitulia wewe kuna shida gani? Wewe. Nakuomba uondoke basi.
Acha kubwata.
Naondoka. Ah, nakuomba uondoke
Nitakuonyesha.
Hey, nibwate, nisibwate, utajua ujui.
nakuomba uondoke, nakuomba uondoke. Sitaki uniletee jamu.
Toka, toka, toka mbwa, toka.
Yaani wewe umeanza, mimi nitamaliza. Na huyo mpumbavu wako huyo.
Bwana.
Wewe subutu mpumbavu mwenyewe.
Oya.
Na wewe tena.
Oya, amsha basi.
Unatupotezea muda, nenda. Si uende.
Nisipoenda au nikuonyeshe.
Wewe hebu tumechoka. Nimechoka kusikia makelele ya mbwa huyu. Nionyeshe, nionyeshe.
Naomba uondoke.
Nionyeshe.
Naomba uondoke.
Umekataliwa, nenda.
Mimi nitaenda, lakini namwahidi kumuonyesha huyu malaya. Na ninakwambia hivi hapa mtaani patanuka.
Nenda.
Nakwambia hivi kitachimbika.
Nenda. Si uende.
Yaani hapa nakwambia umekwama. Tena umekwama.
Umefukuzwa mama, nenda.
Yaani usitembelee mtaa wangu.
Nenda.
Mume wangu leo umewahi kurudi.
Yeah, nimaliza mapema kazi.
Mm,
Kwa ni vyema niwahi kurudi leo. Sio kila siku narudi saa 3, saa 4.
okay.
Yeah.
Mimi mwenyewe nafurahi kukuona mapema.
Mimi najua.
Afadhali kidogo tunapata hata muda wa kuongea mawili matatu. Sasa unakuja usiku wa manane.
Eh.
Mm.
Ah, unajua bila kutafuta hatuwezi kufanikiwa. Vipi, Mariamu yuko wapi?
Mm. Kachelewa kurudi.
Mpaka sasa hivi saa 3. Hii tabia imeanza lini?
Ni wiki sasa.
Wiki.
Ndio mume wangu.
Mke wangu, hii ni shida. Hili ni tatizo. Tusipolishughulikia mapema atatuharibikia mikononi, tunaangalia hivi.
Lakini ndo kama nilivyokuambia, sijapata muda mzuri wa kukaa chini kuongea na wewe nikakueleza. Lakini ndo hivyo, anarudi kachelewa.
Wifi. Wifi.
Wewe Mariamu. Mariamu?
Abe kaka.
Njoo hapa.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Haya, umetoka wapi?
Nilikuwa kwa wana. Tulikuwa tunajisomea.
Mpaka saa 3. Ha? Na hii tabia imeanza lini?
Ni leo tu kakaangu, nimechelewa.
Mariamu, naomba unisikilize. Mimi najitahidi kadri niwezavyo kwa kipato kidogo hicho ninachokipata kukuhangaikia wewe, kukusomesha ufanikiwe kwenye maisha yako. Mariamu, maisha ni magumu. Maisha ni magumu. Usifanye mchezo. Kumbuka nishakupa sheria za hii nyumba. Saa 12:30 upo humu ndani. Sasa ni mambo gani unaanza kuniletea ndani ya nyumba? Eh?
Kaka samahani, ni leo tu nimechelewa.
Unielewe na utekeleze. Usinielewe kwa maneno, ufanye kwa vitendo.
Sawa.
Haya.
Wifi, mimi nipo ndani.
Haya.
Mami,
Niambie mume wangu.
hebu naomba inapotokea kuna jambo la tofauti unaliona kwa wiki yako, tafadhali. Yaani hata kama nimetoa kiasi gani, please nishirikishe. Sasa hii wiki, si ndio?
Ndio.
Inawezekana, unajua sisi tumekaa lakini hatujui kinachofanyika nyuma ya pazia. Sawa mama?
Sawa mume wangu.
Ah, samani. Naitwa Dani, ila wengi hupenda kuniita dakika 5. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Mimi naitwa Sarafina.
Oh, wow, Sarafina. Jina zuri sana. Ah, samani, tunaweza tukazungumza hata kidogo?
Lakini hapa ni barabarani.
Najua nimekukwamisha mambo mengi sana, lakini naamini hautajutia kuzungumza na mimi. Unajua huwa nakuonaga sana hapa mtaani unapita pita na nini, nikikuangalia mtoto mzuri, yani mtoto mwenyewe mashallah, unavutia na nini, itakuwa beta sana ukiwa na mtu kama mimi, yani unavutia na una kila sifa ya kuwa mrembo. Kwa hiyo nikajikuta tu moyo wangu unanishawishi kukupenda.
Danieli, asa unakula muda sana mshikaji wangu. Muda wa studio umefika. Producer anatusubiri kule sisi tu. Kumbuka leo ni siku ya kufanya mixing, lakini naona mambo yako hayaeleweki asa mshikaji wangu.
Oya mwanangu, subiri basi kidogo Jimmy. Kidogo tu mwanangu, dakika 5 tu. Hatuwezi kwenda kuongea hata nyumbani kidogo?
Wewe unakaa wapi?
Unaona hii nyumba hii? Pita nyuma hapo unahesabu kama nyumba mbili. Unafika nyumba naishi mimi.
Lakini tusichelewe.
Au sijali, tunazungumza dakika 5 tu. Oya Jimmy, naenda kuzungumza na mchumba hapa kama dakika 5.
Nilijua tu utaanza mizingo yako kama kawaida.
Ah, nakuta studio dakika 5 tu.
Nilijua tu mambo yalijitokeza. Kwa nini usingeniambia tangu muda mrefu ningekuwa nishatangulia studio? Kwa sababu kazi ndo ya kwangu, labda ndo unanifanyia hivyo.
Sore mwanangu, sore, tuenzetu.
Wow. Nimefurahi. Ndo tunaondoka hivyo.
Mbona mapema?
Mbona kawaida tu.
Mimi nataka nilale.
No. Kulala utakuja kulala siku nyingine. Wala hata usijali. Nitakuita mimi mwenyewe nakupigia simu.
Baby. Hivi utanioa kweli?
Sasa kwa nini sikuoe? Kwa hizi raha na burudani unazonipa nafikiri naweza kwenda kutafuta mwanamke mwingine.
Basi twende.
Sawa, ja tufunge mlango. Si swala la kuolewa wewe hata usiogope. Kabisa. Sasa naenda kumuoa nani? Nimeshaanza na majukumu. Oh, bibi.
Nimeenjoy.
Hata mimi. Kabisa.
Mina wangu tunapendana, love you so, love you so. Tena tunavyofanana, you never know, you never know how mapopo wanavavanya.
We. Ngoma bonge ngoma sana.
She, mambo.
Poa za kwako?
Poa. Shemu, habari?
Salama za kwako?
Nzuri. Dakika 5.
Yes.
Mambo.
Poa, niambie.
Poa. Nimekuwa nikikutafuta kwenye simu yako hupatikani. Sijui umenizimia simu na mazungumzo na wewe. Sijui tunaweza kuzungumza.
Oya, wapi babu time hii?
Chap, tunazungumza na Kamanzi.
Lakini unajua hata kwenye issue za msingi wewe unaferi vitu vya hivi hivi.
Hamna mwanangu, chap.
Hamna noma.
Wewe.
Atakuja kufa vibaya wewe.
Dakika 5.
Yes.
Nimekutafuta sana kwenye simu yako. Kondo kama unizimie simu, si ndio?
Mimi sijakuzimia simu. Wewe unaamua tu kunihukumu, lakini simu yangu ilikuwa na matatizo. Nenda kwenye point.
Sawa, dakika 5. Unakumbuka siku ambayo nimekuja nyumbani kwako tukaambulia kelele kugombana? Sio kitu kilichokuwa kimenileta kwako makelele hayo, nilikuwa na kitu changu mwenyewe kingine.
Okay, chap, sasa zungumza, maana nilikuwa nimekaa na wadau tunazungumza business.
Dakika 5. Lengo la kuja kule kwako nilikuja kukutaarifu ya kuwa nina ujauzito. Wow, umefurahi. Yaani nilijua tu nikikwambia utafurahi.
Nimefurahi kwa sababu wewe ni mwanamke, ni haki yako kabisa kupata mimba. Lakini moyoni kwangu sijaridhia na wala sijafurahi kabisa kama unavyoona uso wangu ulivyofurahi. Kwa sababu kwanza sijawa tayari kuitwa baba, lakini kingine pia siamini na sitaki kukubali kama hiyo mimba ni ya kwangu. Si umeelewa vizuri? Kwanza unanidhalilisha, sikia. Mimi siwezi kuzaa na wewe. Fanya kitu kimoja, katafute namna hata ya kufanya abortion kule.
Aha. Yaani dakika 5 umechemka. Hivi upo serious au unaigiza? Unajua mimi haya maswala nimezoea kuyaona kwenye video, kwenye runinga, kwenye matelevisheni, ila sio wewe hapo unaoniambia.
Sikia nikwambie, mimi nafanya music. Lakini sihusiki na masuala ya hayo unayosema maigizo, sio na vitu vingine vingine.
Oh, dakika 5 wewe. Vipi mwanangu time?
Oya, chap mwanangu, chap tunamalizana na kaka Kamanzi hapa, chap tunakuja. Fanya kitu kimoja. Mimi siwezi kuzaa na wewe na wala sijawahi kufikiria na wewe, sio type yangu kabisa kabisa. Yaani kwanza hata washikaji hapo wanavyoniona hivi wananiona kama najicholesha.
Dakika 5 unajidanganya. Tena umejidanganya kabisa. Siwezi mimi nikaua kiumbe kisichokuwa na hatia.
Basi kaa nacho alafu usinishirikishe mimi. Kwani shida nini?
Hivi unajua swala unaoliongea au umerukwa na akili?
Mimi nilikutongoza wewe. Na nakumbuka nilienda na wewe geto. Na tulivyofika tulikaa dakika hizi. Tukafanya dakika 5 tu. Sasa ndani ya dakika 5 hizo ukashika na mimba.
Vizuri sana. Vizuri sana dakika 5. Mimba haingii kwa mwezi au kwa wiki. Ni sekunde tu mimba inaingia. Kaa ukijua yani huu ujauzito ni wa kwako.
Basi tufanye kitu kimoja. Hebu ondoka. Kwa sababu mimi sitaki hiyo mimba na siko tayari kuitwa baba huyo mtoto wako. Kwa sababu hata ukiendelea kuamini kwamba ni ya kwangu mimi, bado haitakusaidia kwa sababu sitahusika kwa chochote. Ikiwezekana nenda kaitoe hiyo mimba.
Yaani umefeli. Tena umechemka pakubwa mno. Ukubali mimba, ukatae mimba, ndo kwanza nishaibeba na stoi.
Oya, usiniamshie, sikia. Au unataka nzi wajae hapa niite nzi?
Ita. Yaani utakachoona kipo sawa fanya. Kwamba umenibebesha mimba umekataa, si ndio? Waambie, wape taarifa.
Basi kama nzi sitoita nitakuumiza. Nitakupiga hapa na wana hata hawatasaidia. Unaona wale wamekaa pale usifikiri watasaidia. Hawatasaidia. Nitakupiga Lisa, naomba uondoke.
Sawa, dakika 5. Na kuahidi kitu nitakachokuja kukufanyia maisha yako kutoka usahau.
Tembea.
Mdogo wangu Mariamu, mimi nimekuita hapa kwa lengo la kuzungumza na wewe, na mazungumzo haya ni muhimu sana sana sana, ambayo ni mustakabali wa maisha yako. Kwanza vipi maendeleo ya shuleni?
Shule ninaendelea vizuri. Namshukuru Mungu, najitahidi katika masomo yangu.
Sawa. Sasa kama nilivyotangulia kusema, naomba ujitahidi sana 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 kwenye masomo yako, kwa sababu ukijitahidi kwenye masomo yako ukafaulu vizuri, utapata nafasi kubwa ya kupata kazi. Sawa. Lakini nikuulize, hivi wewe una ndoto gani?
Kaka bana, mimi na ndoto ya kuwa mwanajeshi.
Ni sawa, lakini mimi nilikuwa natamani angalau ufanikiwe hata ukawa hata rais kama Dr. Samia Suluhu Hassan. Eh? Na sisi tunajipanga barabarani tunapiga makofi, rais wetu anakuja, rais wetu.
Kaka bana, natamani lakini mimi napenda kuwa mwanajeshi. Pengine labda nitamlinda rais kwa sababu ni ndoto yangu kuwa mwanajeshi, nitafanya kwa moyo mmoja.
Sawa, lakini yote hayo yanakuja kwa kujitahidi. Kaka yako nilikuwa natamani kuwa rubani, lakini mambo ndo hivyo.
Ah.
Nilifika sehemu nikateleza, nikaangukia huko ambako niliko sasa hivi.
Ah, kaka.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu maisha yanaendelea. Kwa hiyo naomba dadangu upambane kabisa, yani upambane, ujitahidi kabisa ili ufanikiwe. Sasa
Maria,
Sawa kaka.
Mi nipo tayari.
Mami, ndo safari tayari?
Ndio mume.
Haya bwana, mtu na mke wake.
Singoja tuende sokoni kaka.
Sawa, ila mimi nitulie tulie hapo.
Ila nimekuelewa vizuri. Nitajitahidi tu kuongeza bidii shuleni, nipambanie ndoto yangu mpaka niitimize.
Hamna shida.
Ana, unajua nimefurahi sana kukutana na wewe leo hapa.
Kweli.
Alafu sikutegemea kama utakuja. Unajua nimekupigia simu nikawa nawaza kweli.
Nimekuja sasa, niambie.
Unajua nawe ni mzuri. Alafu kitu kingine, yani wewe una ladha yako fulani hivi, sijui ice cream, sijui vanilla, sijui chocolate. Ile show ulionipa siku ile, kiukweli nimekaa naiwaza sana.
Unajua ni dakika 5? Mimi nakuwa na wasiwasi ujue.
Wasiwasi gani tena?
Najua siku ile mimi nimejikuta tu nimefanya, yani wewe ni shemeji yangu unajua. Vipi Mariamu akija kujua?
Sasa kuhusu Mariamu, Mariamu hawezi kujua, kwani nani atamwambia? Labda mwambie, ila mimi siwezi. Hivi unajua Mariamu wewe unamzidi kila kitu. Hata ukiwa kitandani unanyumbulika, yani Mariamu hawezi kukufikia wewe kabisa.
Lakini mimi na wasiwasi ujue.
Achana naye bwana yule.
Hapa mnafanya kitu gani? Eh? Sogea hapa. Nataka kujua hapa mlikuwa mnafanya kitu gani? Eh? Ana, wewe si rafiki yangu mimi? Leo hadharani mnapigana mabusu hadharani Ana. Mnakisiana tu, si ndio? Wewe humjui huyu? Nakuuliza, haumjui huyu? Wewe si shemeji yako Ana? Wewe si nilikuwa nakununulia chips zangu wewe? Mishikaki unakula tu kirahisi eh. Chukua na hapo mshikaki umenona ule. Unanizunguka tu. Bwana Mariam, fanya haraka tuondoke. Kumbe ulikuwa unamtaka bwana wangu, si ndio? Umelizika? Nilichokipata mimi kwake wewe unaotaka ukipate, si ndio? Nakuuliza Ana. Saizi unajinyonga nyonga hapo unajifanya kama vile uelewi chochote ninachokuambia, si ndio? Eh? Kumbe wewe ni snitch. Hivi Ana, wewe una aibu? Humjui huyu? Yaani naenda kwake, nafanya kazi mimi, jasho natoa mimi, dakika 5 hizo unajua nakutana na vitu vingapi kwake? Unajua nakutana na mambo mangapi kwake? Bado natoka hapo na kustai na kununulia chips na mishikaki unakula na bado na soda juu. Alafu bado na yeye tena umeenda kupata dakika 5 kwake, si ndio? Haujalizika unachokipata kwangu kutoka kwake. Umeona na wewe kichukue sasa hilo lako ilizike. Dakika 5. Umekosa kitu gani kwangu? Eh? Nakuuliza umekosa nini kwangu?
Kwamba mimi sikuridhishi. Sikuridhishi labda sasa sema kama nina mapungufu yangu niambie nijue. Kama nimekosea mimi labda kwenye tendo tulipokuwa tunafanya mapenzi, si uniambie nijue nijirekebishe wapi? Sio mpaka unamchukua rafiki yangu. Hivi unajua mapenzi yanauma kiasi gani? Sikiliza nikwambie Ana. Nakupa onyo. Leo naongea kistaarabu hivi na kuheshimu. Nakupa onyo. Chunga mazao unayoleta kwangu. Wewe nione mpole. Nichukulie poa tu, wewe nione ize ize. Nitakuja nikuvuruge wewe. Nitakuja nikuvuruge. Dakika 5. Si umeridhika? Umeridhika kunichanganya changanya mimi na huyu? Umetuona sisi kachumbari. Basi nakwambia hivi, katie ndimu, weka chumvi, ongeza kabisa ikolea na kitunguu kingi, weka karoti, weka hoho ili uendelee kutula vizuri. Sisi si kachumbari, ila nisije nikakutana na huyu mpumbavu mbwa huyu. Nisije nikakutana na huyu mbwa huyu getoni. Nakwambia hivi, tutakutana geto. Tutakutana geto, tutamalizana geto. Ndani ya dakika hizi 5 tu inatosha.
Mbona umenuna?
Sasa unataka nicheke? Yeye umemwangalia tu anavyonisokola sonkola hapa, anavyonivuta vuta. Umekaa kimya tu hujaongea chochote. Amenichimba mabiti hapo, umekaa tu kimya.
Sikia baby, mimi nisingeweza kuanza kujibishana na huyu mpumbavu. Kwanza huyu ni mjinga. Hivi mfano sasa najibishana naye alafu watu wanatokeza hapa wananiona. Si watu wote wangejitokeza na kuanza kuniona mimi kama kichaa? Alafu kitu kingine nikwambie, nimeshakwambia wewe unamzidi yule kila kitu. Hana chochote anachokuzidi. Chana naye mpumbavu. Kwanza simpendi.
Mimi akinikuta kule, si ndo atanivunja miguu?
Hawezi kuja. Mimi si ndo nakwambia, na hata kama akija nampiga jamani, si nimesema hapa?
Kweli.
Twende basi.
Lakini mimi bado naogopa.
Usijali.
Unaweza ukaja tena.
Hawezi kuja.
Shemeji, mbona kinyonge kiasi hicho?
Hapana shemeji, mbona kawaida.
Sio kawaida yako, sijakuzoea hivyo.
Shema, hivi nimemkuta dakika 5?
Dakika 5 hayupo, ametoka. So, unajua sio mara nyingi kukaa nyumbani, hayupo.
Atakuwa ameenda wapi?
Sina uhakika sana, ila huenda atakuwa ameenda kwenye mitikasi yake.
Nimemtafuta kwenye simu simpati, namtumia meseji hanijibu. Nimeona tu nije nikupe taarifa wewe.
Taarifa gani?
Shem, mimi ni mjamzito. Na siku sio nyingi anapaswa kuitwa baba.
Odi.
Karibu. Karibu tupo.
Asante Shem. Shikamoo.
Marahaba.
Dada, habari?
Salama.
Samani. Dakika 5 nimemkuta.
Dakika 5 ametoka. Ila Shem, kuna amani?
Amani ipo. Ameelekea wapi?
Niliporudi sikumkuta. Kwa siwezi kufahamu kaenda wapi.
Sawa basi. Akirudi mwambie kuwa na shida naye ya muhimu sana. Ajitahidi kunitafuta.
Aya, tupo lakini.
Asante kwa heri.
Aya, shukrani.
Shem.
Naam.
Basi mimi naomba niondoke. Ila usisahau kumwambia kuwa ajiandae kuitwa baba. Baba wa mtoto wangu mimi.
Sawa. Ase ni shwari.
Fresh.
Sawa basi tupige story kidogo. Mbona uko faster hivyo leo? Dani za mihangaiko.
Safi bro, niambie.
Ule muda umeondoka.
Nilikuwa nimekaa humo nimepoa. Mara wa Sarafina.
Sarafina na issue gani?
Kaja Sarafina ananiambiaje? Mwambie dakika 5 ajiandae kulea mtoto.
Hebu achana naye bana. Kivipi yani? Yaani unajua sielewi.
Yaani huelewi lipi? Ana mimba yako. Na ni bora angekomea Sarafina. Punde si punde kile kibinti cha shule Mariamu, kile kibinti cha shule kile kimekuja, ni kinyonge, kimepoa. Yaani kimepoa kabisa. Japo akikuniambia sana, aliniuliza dakika 5 nimemkuta, naambia hapana, yuko mishemishe zake. Lakini pia kimepoa. Sijajua kina nini. Kwa Lisa kuna mtoto unajiandaa. Sarafina ndo huyo. Kwa haya mambo yanayoendelea, uwezo wangu unaujua, kazi yangu unaijua. Nina uwezo wa kulipia chumba, lakini pia wewe kula na mambo yako hayo baadhi. Lakini kusema swala mimi kulea mimba za hao rafiki zako, hiyo ni changamoto. Hiyo nisikufiche mdogo wangu, ni changamoto. Lisa ana mimba, Sarafina mimba. Dogo, jipange.
Basi poa bro, lakini mimi nafikiria wachana nao, hamna issue, wanakupotezea muda tu.
Nitaachana nao, kwani nakataa?
Poa.
Mimi nitaachana nao, lakini jipange.
Shikamoo. Dada, nakusalimia.
Hauna mimba wewe?
Mimba? Amna dada, mi sina mimba.
Mwenzako kule anayo.
Maria ana ujauzito?
Nakushauri kacheki afya yako.
Sandra, tumezungumza mengi, lakini kitu cha pekee ambacho naweza nikasema ni kwamba Daniel anakupenda mno.
Sawa, asante. Na nimekubalia na nimefurahi kukutana na mwanaume ambaye anajisimamia.
Usijali. We pia ni mzuri, lakini hata hapa mtaani hakuna pisi ya kulingana na wewe. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi, kuwa na amani, sina mwanamke mwingine yoyote. Kwa kuwa na namba yako nitakupigia uje nyumbani tuongee kama dakika 5. Nitakuelekeza, si ndio? Haya, poa.
Dada, samahani. Huyu mkaka aliyekuwa amesimama hapa ni bwanako?
Hapana.
Basi sawa, kama sio bwanako mimi napenda nikushauri kitu. Huyu bwana aliwahi kuwa bwana wangu. Alafu pia aliwahi kuwa na mahusiano na rafiki yangu. Kwa hiyo tabia huyu bwana huwa anapenda sana kuchezea madada za watu, anawatia mimba anawaacha, wanafunzi wao kabisa sana mimba alafu anawatelekeza. Kamtia mimba rafiki yangu kamwacha hivyo hivyo, kamtelekeza mimba kaikataa. Yaani ndio tabia yake, anatia wasichana mimba anawaacha. Anapenda kujiita dakika 5. Yaani akikupeleka getoni kwake ni dakika hizi, dakika 5. Sasa mimi nakwambia asije akakuharibia tu maisha yako akakuchafulia hali yako ya hewa. Ni hivyo tu dada yangu. Naweza nikaenda.
Vipi?
Safi, karibu.
Wakati tunaachana nilikwambia kwamba nitakupigia simu nikuelekeze ili uje hapa nyumbani. Sasa na kinachonishangaza na shangaa wewe umefika hapa pasipo mimi kukupigia simu. Umepajuaje hapa?
Unajua, ukiwa unamhitaji binadamu ni rahisi sana kumpata,
Lakini hayakuwa makubaliano hayo. Ilikuwa mpaka mimi nikwambie.
lakini dakika 5, kwani hujafurahi mimi kuwa hapa? Mimi nimekuja ili tuyatimize yale uliyoyataka. Tuingie ndani basi.
Sawa. Wewe, huu mlango kaufungua nani wakati funguo nao hapa?
Itakuwa ulisahau kufunga.
Mimi na akili zangu timamu kabisa nimefunga huu mlango mimi, na huu mlango hata siku moja hujawahi kuachwa wazi. Na funguo ni hizi hapa. Sasa nani kafungua?
Mimi nakwambia utakuwa umesahau bana. Twende bana.
Mimi nilifunga hapa.
Labda uliacha.
Vipi? Mbona uko nje? Na huu mlango nilikuwa nimeufunga. Umetokaje hapa?
Vipi, haujafurahishwa na tulichokifanya? Unataka tukarudie?
Hapana.
Dani.
Eh?
Vipi?
Fresh.
Una tatizo gani?
Mi mbona niko sawa bro.
Hebu Dani, hebu geuka.
Sasa mbona unaniangalia sana bro?
Unajua unanishangaza sawa? Unasema hamna tatizo lakini Dani ninayekujua mimi sio kama ulivyokuja.
Hamna shida. We nenda, si unaenda hivi? Nenda tu. Mbona niangalia sana bro?
Hebu
Shemeji zangu, nimeamua niwapigie simu hapa kwa dharura, na dharura yenyewe ni jambo linalomuhusu Dani. Mdogo wangu Dani ana changamoto, na hiyo ndio imefanya mpaka leo niwaite hapa. Na changamoto yenyewe ni kwamba Dani kwa sasa hivi hana tofauti na nyie.
Hana tofauti na sisi?
Ndio.
Shemeji, una maana gani kusema hivyo?
Maana yangu ni kwamba kwa sasa hivi Dani pia naye ana jinsia ya kike.
Ana jinsia ya kike?
Ndiyo. Na hilo ndilo jambo lilofanya mpaka mimi niwaiteni hapa.
Inawezekanaje Dani kuwa na jinsia ya kike?
Shemeji, hata mimi mwanzo ilikuwa ni ngumu sana kuelewa, lakini tulivyokaa tukazungumza, akaniambia katika zile tabia zake za umalaya alikutana na binti wa ajabu, na huyo ndio chanzo cha hayo matatizo yote.
Shem, unajua sijakuelewa kabisa.
Huyo binti ndiye aliyechukua sehemu zake za siri na kumwekea sehemu za siri za kike. Sasa kikubwa sio hicho, ni kuwapa taarifa, lakini kingine ni kuambia, kwa sababu mimi natambua fika nyinyi mna viumbe vyake humo tumboni, na kawaida ya kabila letu sisi, mwanamke anapokuwa mjamzito kabeba mimba ya mtu wa kwenye ukoo wetu, akitoa mimba huwa anapoteza maisha. Nikaona kabla haya mambo hayajawa makubwa wala hayajawakuta, ni vema niwaite tuzungumze, niwape hiyo tahadhari. Sikutaka hayo mambo yote yawapate nyinyi shemeji zangu, na ili hali taarifa nimeshapewa mna ujauzito. Kwa hiyo sasa mimi kama kaka itanibidi nisimame katika kulea huo ujauzito mlionao. Na hilo ndo swala la msingi haswa lilofanya pia niwaite hapa.
Dani, umelitumia vizuri sana jina la dakika 5. Right, ningelijua ni mwanaume wa design hiyo au ni mwanaume wa aina gani, Dani, nisingekubali kuwa na wewe. Dani, ninalia kwa uchungu, sio kwamba nakuonea huruma wewe. Dani, ninalia uchungu kwa sababu nakionea huruma kiumbe kilichoko tumboni. Hivi Dani, kiumbe kilichoko tumboni nitakapojifungua kitakuita baba au mama? Na kitakuitaje baba hali ya kuwa una jinsia ya kike kama nilionayo mimi mama yake?
Lakini shemeji, sidhani kama kuna haja sana ya kulumbana. Kama ni matatizo na majanga tayari yameshatokea. Kikubwa zingatia hayo ambayo nimewaambia, na kama kuna changamoto yoyote itakayojitokeza nitafuteni mimi kama shemeji yenu na tutazungumza, si ndio? Kwa hiyo msisite kunipa taarifa wakati wowote.
Mume wangu, kuna jambo la muhimu sana nahitaji kushirikisha. Unajua sisi ni familia eh?
Yes.
Na kama familia tunapendana sana, tunajaliana sana, na kama inapotokea shida tunajuzana.
Ni kweli. Sahihi.
Sasa nadhani kuna jambo unatakiwa ulifahamu.
Sawa, nakusikiliza.
Mume wangu, nimegundua kuwa Maria ni mjamzito.
What? Ujauzito?
Ndiyo mume wangu.
Yaani huo ujauzito imekuwa kwaje? Unajua sijakuelewa.
Unajua ni muda sasa, alafu mimi muda mwingi huwa nipo naye. Sawa eh?
Hiyo ndio shida yenu wanawake. Yaani mambo mnayalealea, mnayalealea, yaani inapokuja kuwa gumu sasa ndio mnaanza mume wangu nini nini nini, eh?
Hapana mume wangu, unajua yaani nisije nikasema hili nikaonekana kwamba na uchonganishi labda.
Yaani badala ya kuongea jambo likaeleweka, unaweza kuzunguka, oh sitaki kuwa mchonganishi issue na nini. Hebu eleza jambo lieleweke. Eh? Mnakuaje? Sasa kama ulikuwa unataka kuwa mchonganishi, kwa kuna haja gani mimi ya kwenda kuniambia? Naona unanipotezea muda mimi na nini sasa?
Mume wangu, naomba unisikilize. Ni muhimu sana.
Haya, nakusikiliza.
Ilikuwa ni Jumamosi, tulikuwa tunafua na Mariamu. Na kilitokea kitendo ambacho mimi mwenyewe kilinifanya nifikirie tofauti. Tulipokuwa tunafua, alinyanyuka ghafla akakimbia na kwenda kutapika. Sasa alivyorudi ikabidi nimuulize, lakini akawa ananikwepa kwepa. Baada ya hapo ikabidi nichukue jukumu la kumchunguza na nikagundua kwamba kuna baadhi ya vyakula navyo alikuwa havitumii tena, na alikuwa analala sana, hata muda wa shule muda mwingine nilikuwa namwamsha. Kwa kuwa naishi naye kiurafiki, ikabidi nimuombe mkojo wake na nikaenda kuupimisha. Ndipo nikagundua kwamba wifi yangu ni mjamzito.
Sawa. Sasa naenda kazini. Akirudi mwambie asitoe miguu yake humu ndani, nimkute. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa mume wangu.
Mariamu, ninachokihitaji hapa ni ukweli kutoka kwako wewe mwenyewe, kwa sababu hakuna nisichokijua.
Hiyo mimba ni ya nani? Mariamu, sitaki uzungumze kwa kushurutishwa. Sitaki nitumie mfumo dume. Naamini unanifahamu vizuri kabisa, nikibadilika huwa nakuaje. Sasa sitaki uzungumze baada ya mimi kutumia mfumo dume kwa kushurutisha. Uzungumze tu mwenyewe kabisa kwa kutii sheria bila shuruti.
Kaka, naomba unisamehe kakaangu. Lakini kaka.
Mariamu, thubutu kusema ukweli, kuwa wazi. Kuwa tu wazi, sema tu ukweli.
Sawa kaka. Kwenye hili nathibitisha kabisa kuwa nimekukosea. Nipo tayari ufanye chochote, ufanye lolote lile juu yangu mimi. Utakalotaka wewe kakaangu.
Sawa. Ila nitahitaji ushirikiano wako kwa kila hatua. Niachie mimi, nitajua nitafanya nini ili kusolve hili swala.
Ndio huyu. Sisi Masai kutoka kituo cha kati. Unashtakiwa kumpa mwanafunzi mimba. Kwanza sasa kwa chini ya ulinzi. Afande Juma, tie pingu.
Shuka chini.
Haraka.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Mama, nilikuwa na shida na huyu mwenye chumba au sijui nimemkuta.
Kumbe una taarifa?
Taarifa?
Mwenye chumba hiki nimeshampa notisi kwa sababu ya tabia zao nilikuwa sizipendi. Yule dakika 5 amekuja kukamatwa na polisi, amempa mwanafunzi mimba.